Asante sana Omosh Jakababa wa wana wa mtu wa tutam, mtu wa William Samoei Ruto.
Kinga hii kamera
Ruto ni mchapakazi, na narudia, na tuko tayari kuacha vitu tulikuwa tunafanya na tudili na mambo ya William Samoei Ruto mpaka 2032.
siku zote.
Uongezi hata 40.
Na saa hii venye tunaongea hivi, hatuna wasiwasi,
Tunachapa kazi
tumekuwa kwa upinzani, tumekuwa kwa upinzani,
miaka mingi.
Tumekuwa upinzani kitambo, barabara kitambo tuzaliwe, Tulikuwa upinzani, tunasimama tunaibiwa, tunasimama tunaibiwa, tunasimama tunakuwa na macho.
Hawa.
Hata wenye wanasimama 2027 haina shida, kama kawa sisi ni wale wale tu.
Na kwani nani hata
Hata mkiwin tunakutana kwa tena tena namba 2, lakini raundi Ruto ni two term.
Hawa.
Na tukumpigia kura sisi.
Hao ndio walipiga.
Yesu Kristo nabii baba yao Bishop, museme ukweli, musema na kufanya. William Samoei Ruto, Yesu Kristo mwenye mlipigia kura mkimpenda, mkaibia Raila Amolo Odinga, tukalia, mkaimba asubuhi na mapema
Kasema ni maombi.
mpaka leo tunangoja.
Ati sisi ni wachanga.
So vitu vinafanyika Kenya saa hii sio geni, hapana. Hata kitambo hizo vitu zilikuwa zinafanyika. Hata wale wenye walipigwa siku ya homecoming, sio homecoming, siku ya sample ya homecoming ya Rigathi Gachagua, ile ilikuwa homecoming ya Rigathi Gachagua, ilikuwa sample.
Yeye watoto wa nasari wametoka shule.
Raila haina hata Uganda, na tumwambia Raila Amolo enda Uganda na tukufanyia homecoming kutoka Uganda na Raila ingie Kenya. Gachagua utajua hujui.
Kwa msafara.
Hawa. Sasa hii Rigathi Gachagua hizi tuambie hii serikali ni mbaya. Hapana. Gachagua hii serikali nzuri.
Alikuwa kwa
Hii abe William Samoei Ruto pande moja ulitukosea hata wewe. Juu uliangalia ukatoa Rigathi Gachagua ushago. Penye alikuwa anachoma makaa ukamchukua,
akaenda kuona ma CCTV zake huko.
Ruto akachukua Rigathi Gachagua akamuosha, akajaribu kumvalisha vizuri, akatoa ushago kwa akili ya Rigathi Gachagua, akaweka Rigathi Gachagua akili ya Nairobi.
Baada ya kufanya akili yake kama chief.
Gachagua hakuwa anajua Nairobi. Nani alimfunza si Ruto?
Hawa.
Ati Gachagua anatuambia ati sasa yeye ni mzuri kuliko William Samoei Ruto. Ngoho.
Aje.
Wewe hebu cheza na huko.
Ati anatoa siri. Siri gani?
Na nyinyi ni waoga. Tulisema ukienda maandamano tunafanya ile. Hawezi enda tena. Hakuna maandamano, hawezi enda. Na hakuna siku yoyote tena utaona mtu wa Mount Kenya. Hawezi enda. Maandamano kuna yenyewe. Na rauni mkujubutu kwenda maandamano. Na hamtawacha. Tuta make sure venye mmeanza hivyo mpaka 2032.
Ama 40.
Uhuru 10, Ruto 10.
Kibaki alikula 10.
Mkasema, mkatuambia Raila Amolo Odinga ni mzee aende cheze Bondo. Sasa Jaluo yote, Jaluo yote, Jaluo yote.
Ati
Uliza mama yako, Jaluo. Uliza mama yako mlitoka wapi? Ndio muingie Kenya. Ndio urudi upinge Raila Amolo Odinga. Wana wale wote wanapinga Raila. Uliza mama yako tulitoka wapi? Akikwambia mahali tulitoka ndio tuingie Kenya. Na akikwambia venye tumeteseka na tumefika Canaan. Hakuna Canaan nyingine, Canaan ni William Samoei Ruto. Hatukujua pesa inaweza chukuliwa na mama Homa Bay.
Nani alijua?
Na wanaendea huko.
Nani alijua?
Stima.
Ruto ametupea pesa.
Barabara.
Kwani wewe unatupea nini? Ndio tutoe kwa serikali, nyinyi mnatupea nini?
Mtupe hiyo Mount Kenya yote.
Yesu Kristo. Na Ruto ni mjanja. Baba hiki nilipangwa mapema kwa wenye wajui. Hii mpango ilikuwa mapema na tulijua tutashindwa. Tulikuwa tushaambiwa mapema tutashindwa. 2027 tutashinda, tuliambiwa.
Yawa.
Na tuliambiwa tutashindwa, tulishaambiwa kichini chini. I think Wajaluo wanajua tuliambiwa kichini chini tutashindwa, lakini kuna plan B. Kuna plan B. Walikuwa sema Raila aliongea na Ruto mapema. 2007. Ndio plan, hizo ndio plan zilifanywa.
Chukua hiyo kitu.
Adigoi. Sa plan za saa hii ni za kitambo. Ruto akamwambia Raila, oh, ni hii kitu nipate. Wacha nifanye mjinga. Wacha niende nizaliwe huko Mount Kenya. Wakasema Raila akasema sawa. Enda umeona again. Akaanza kumwona again Mount Kenya.
Kwa pure.
Wakamudu.
Waka
Wakamudu, akazaliwa mpya.
Mtoto wa Yesu Kristo.
Ruto akasema akae UDA. Wakavunja chama yao yote, wakaingia hapo. Kumbe hapo ndio Raila alikuwa. Hatujaona UDA saa hii, tuliona kitambo. Wewe ukifikiria tuliona kwa UDA saa hii, wewe ukifikiria tuliona kwa UDA saa hii. Tuliona kitambo. Tuliona kwa UDA kitambo. Na sisi tulitengeneza UDA. Sasa hii ODM UDA ni moja. Na kama utake hama mapema hama.
Founder member ni Raila.
Enda hata Tanzania huko kwa Suluhu.
Sasa hii party ni mbili, UDA na ODM. Raila, Ruto. IEBC Mugingo. Huku tutaweka IEBC. Then wote wanazunguka maji.
Mimi ndo tunatangaza kura.
Kama hujui kuswim, wao utafika Migingo. Na sasa tumeweza kufanya kazi ya Raila, tunafanya kazi ya William Samoei Ruto mpaka 2032.
Otieno.
After hapo tena
2047.
Tena ivuke mpaka. Kuna Wajaluo wengi, kuna Waluo wengi, kuna Wakisii wengi.
2047.
Wakamba ni waoga.
Yawa.
Tulieni, nyinyi tulieni. Wakisii nyinyi mzaane. Tulieni. Waluhya mpaka mkae chini muongee lugha moja.
Wala kuku.
Ya mwisho nikimalizia, Wakenya asanteni sana. Jana ilikuwa siku mbaya kwetu kwa game ya Madagascar Na Morocco.
Na Morocco. Yawa.
Na nyinyi mlijua mahali tulikuwa. Tulikuwa Morocco. Wale walifanyia Raila huko AU. Wakakuja hapa tena wakatuibia.
Watafute pale pa kupitia
Hadi tena hawangetoka nayo.
Sana sana Museveni.
Museveni.
Serikali ya Kenya, mimi niko kwa serikali, lakini raundi siku nyingine msione hata kabila ingine kutoka nje ya Kenya.
Museveni ni muongo.
Hapana.
Hausiwahi
Vitu vya Kenya ni kweli ya Kenya. Zuzu akaingia Kenya na kelele yake. Nadhani wa Kenya ni wale tu.
Sisi hatuna uoga.
Akaanza hizo zake, akachukua microphone. Kuweza tu wimbo moja ya E Mungu, Mungu wetu, ilete baraka kwetu, aliyeyaona mwezi na amani na urumbo, hapa tupate na Ruto.
Wa Yawa.
Hivyo ndo tulifanya jana Kasarani, Zuchu. Kama wewe ni Tanzania, Tanzania.
Ndio nyaka dhi ot.
Kama ni Nyayo, tunataka msanii wa Kenya Zuchu huko Tanzania, ngojeni yenu huko.
Wa Kenya. Tutaki mashoga wa Tanzania. Peleke ushoga huko.
Hakuna siku hata moja utapata msanii wa Kenya ameenda kuperform Kenya.
Wa Kenya akiperform.
Na nyinyi kwanza mnakuwa mnafanya biashara hapa.
Kwendeni huko.
Yawa.
So tunaomba hivi, Adigoi, naomba hivi, vitu za Kenya ikuwe na Wakenya.
Ndio.
Na saa hii uchunguzi zimefanywa dunia mzima, kwanza mtu mrefu Kenya mzima ni Mkenya.
Yawa.
Tumevunja rekodi.
Mwezi wana
Goliath Mkenya, mtu mfupi Kenya mzima, Kenya. Wasomi kusoma kwa wazungu Kenya.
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 Na mjaluo kutoka wapi?
Yugis.
Siaya.
Wewe unapamu wia yangu wake bwana.
So
Wewe pamu wia.
Wakenya yani Wakenya wamesoma yani kuliko sijui wamesoma kuliko masomo yao.
Kusema 1 hour. Yule mtu amesema Luoland bila mjaluo ni Dalmas Otieno Kanyama.
So tunaomba tu vitu za Kenya, wasanii wa Kenya waende tu hapa Kenya yetu tu, hatuendei kuperform huko. Ruto baba yangu, yawa
Wakenya waanze kuperform Kenya.
yawa, hawa Kenya sisi tuna support.
AFCON kwanza.
Hakuna siku na siku ule Suluhu ameweza presenta Tanzania, hakuna.
Na hii nafaa ende huko.
Eh,
Natuuma sana.
endeni huko mkubwa bwana yawa.